Champion professional hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amen, amen.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Ling'oka Ingo, Dibwela Ingo, yafile munu asigale munu.
Bwana Mungu atupe wepesi.
Mimi shabiki tumekuja kwa ndugu yangu hapa duniani Mandonga, Karim Mandonga. Kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu, tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa ni kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuende tarehe 28 uwanja Mkwakwani Tanga. Kazi.
Mazoezi yako yakoje mpaka sasa?
Mazoezi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukipona na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia nyie mna maneno yenu mengi sana mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Tamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea, ila siku ya leo waandishi tuko kwa ndugu yetu, kaka yetu. Huyu anaitwa Dickson Masaundi, sio Dick Sound, Dick Masaundi. Kwa maana kwa sababu sema Dick Sound, yani ni moja. Tukisema Dick Sound tuna uwezo wa kufunga gari hata 30 hadi 40, uongo kweli? Kwa sababu tukisema Dick Sound tunafunga gari moja.
Dulla champion professional, hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amen, amen.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Ling'oka Ingo, Dibwela Ingo, yafile munu asigale munu.
Bwana Mungu atupe wepesi.
Mimi shabiki tumekuja kwa ndugu yangu hapa duniani Mandonga, Karim Mandonga. Kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu, tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa ni kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuende tarehe 28 uwanja Mkwakwani Tanga. Kazi.
Mazoezi yako yakoje mpaka sasa?
Mazoezi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukipona na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia nyie mna maneno yenu mengi sana mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea, ila leo, ila siku ya leo waandishi tuko kwa ndugu yetu, kaka yetu. Huyu anaitwa Dickson Masaundi, sio Dick Sound, Dick Masaundi. Kwa maana kwa sababu sema Dick Sound, yani ni moja. Tukisema Dick Sound tuna uwezo wa kufunga gari hata 30 hadi 40, uongo kweli? Kwa sababu tukisema Dick Sound tunafunga gari moja, lakini tuna uwezo wa kufunga magari hata 15. Kwa hiyo Watanzania, wadau, mashabiki wa Dulla Mbabe, tukutane tena kwa Dick Sound. Leo anafungiwa Karim Mandonga, kesho nitafungiwa Dulla Mbabe, kesho kutwa atafungiwa mdogo wangu hapa.
Dulla champion professional, hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amen, amen.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Dingoka Ingo, Dibwela Ingo, ya file munu asigale munu.
E bwana, Mungu atupe wepesi.
Mimi shabiki tumekuja kwa ndugu yangu hapa Duniani Mandonga, Karim Mandonga. Kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuende tarehe 28 uwanja Mkwakwani Tanga. Kazi.
Mazoezi yako yakoje mpaka sasa?
Mazoezi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukipona na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia nyie mna maneno yenu mengi sana, mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Ya.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea, ila leo, ila siku ya leo waandishi,
Dulla champion professional, hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amen, amen.
Yeah.
Kazi kazi.
yaani mambo kazi inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Dingoka Ingo, Dibwela Ingo, ya file munu asigale munu.
E bwana, Mungu atupe wepesi.
Mimi shabiki tumekuja kwa ndugu yangu hapa Duniani Mandonga, Karim Mandonga. Kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuende tarehe 28 uwanja Mkwakwani Tanga. Kazi.
Mazoezi yako yakoje mpaka sasa?
Mazoezi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukipona na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia nyie mna maneno yenu mengi sana, mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. E bwana mimi na Dulla, Haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela. Dulla champion professional, hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana Wa Tanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amen, amen.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Ling'oka Ingo, Dibwela Ingo. Ya file munu, asigale munu.
E bwana Mungu atupe wepesi.
Mimi shabiki tumekuja kwa ndugu yangu hapa duniani Mandonga, Karim Mandonga. Kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuende tarehe 28 uwanja Mkwakwani Tanga. Kazi.
Mazoezi yako yakoje mpaka sasa?
Mazoezi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukiwa na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya?
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu wote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia nyie mna maneno yenu mengi sana, mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea, ila leo, ila siku ya leo waandishi tuko kwa ndugu yetu, kaka yetu. Huyu anaitwa Dickson Masaundi, sio Dick Sound, Dick Masaundi. Kwa maana kwa sababu sema Dick Sound, yani ni moja. Tukisema Dick Sound tuna uwezo wa kufunga gari hata 30 hadi 40, uongo kweli? Kwa sababu tukisema Dick Sound tunafunga gari moja, lakini tuna uwezo wa kufunga.
About Bongo TV.